Habari ya muda huu mpenzi mfuatiliaji na mdau wa chaneli yetu, kama ndo kwanza unajiunga nasi ni kuomba subscribe, like, share na kuturn on notification uwe mtu wa kwanza kupokea taarifa zetu mbalimbali. Taarifa iliyotufikia hivi punde ni kwamba aliyekuwa CEO wa makampuni ya ASAS na mwanzilishi wa kampuni ya ASAS mzee Alhaj Faraj Ahmed Abri, mzee ASAS amefariki dunia leo Agosti 13, 2021 katika jiji la Dar es Salaam. Mzee ASAS atazikwa katika makaburi ya Kisutu baadaye leo na familia yake imeomba waombolezaji kutokufika nyumbani kwake. Taarifa mbalimbali ikiwemo ugonjwa, sababu ya kifo chake, ni lini alianza kuumwa na ni nini ambacho kimemchanganya ghafla mpaka kuweza kufikia umauti bado hazijawekwa wazi, lakini tunaamini kama zitakuwepo na tutakuwa update kadri tutakavyozidi kuzipokea. Endelea tu kuwa pamoja na sisi. Mzee ASAS alikuwa ni mmoja kati ya wafanyabiashara wakubwa sana nchini Tanzania na akifanya biashara kubwa sana katika sekta ya viwanda, na biashara nyingi alizielekeza katika nyanda za juu kusini katika mkoa wa Iringa pale ambapo ndipo kilikuwa kitovu cha biashara zake. Lakini vile vile alifanya biashara katika maeneo mbalimbali hata hapa jijini Dar es Salaam. Lakini vile vile alikuwa akifanya biashara ya mafuta na biashara ya maziwa, biashara ya chill sauce, tomato sauce na baadhi ya vitu mbalimbali. Alikuwa na lunch na baadhi ya vitu mbalimbali. Kwa hakika tumempoteza mtu mkubwa sana ambaye alikuwa akichangia kiasi kikubwa sana katika maendeleo ya taifa hili. Maana kodi zake bila shaka zimefanya vitu vingi sana katika sekta mbalimbali katika taifa hili la Tanzania. Lakini mbali na hiyo, ASAS pia aliajiri, maana alikuwa na viwanda mbalimbali ambavyo vilikuwa vinahitaji watu kwa ajili ya kuweza kuviendesha. Kwa hiyo ni kusema kwamba alihusika katika kutoa ajira za watu mbalimbali. Hatuna namna, amekwisha kwenda. Hebu tuangalie namna nyingine. Sisi kama MJ Media kazi yetu ni kukusogezea habari tu, hatuna sababu muhimu ya kukufikishia kwa nini familia imeomba waombolezaji wasifike nyumbani kwake. Lakini wewe kama mtu mzima nadhani tayari utakuwa umetambua. Cha msingi ni kuendelea kuwaombea waombolezaji na kuendelea kuwaombea na familia wabaki kwa amani katika kipindi hiki kigumu cha majonzi. Tunamfahamu mzee ASAS kwamba alikuwa ni mtu muhimu sana katika sekta mbalimbali, hususan za maendeleo ya taifa, katika tasnia ya michezo na katika sehemu nyingine mbalimbali. Kwa hiyo tuendelee kuwaombea heri, tuendelee kuwaombea amani. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.